Hebu leo tuangalie ukombozi wa wito. Tuangalie ukombozi wa wito au kifungo cha wito. Kifungo cha wito. Kila mtu hapa tumekaa hapa, kuna jinsi au kuna mahali ambapo Mungu amekuita, na pale ulipoitiwa ndiyo kuna baraka zako, ndiyo kuna maisha yako, ndiyo kuna mafanikio ya kwako. Kwa hiyo mtu anafungwa asiende katika wito wake. Mtu anazuiliwa asiingie katika wito. Watu waliofanikiwa duniani ni kwa sababu wapo kwenye wito wao. Watu wenye pesa nyingi, wenye amani, wenye furaha, wenye afya njema, wenye kila kitu hapa duniani wanaishi mbinguni kama duniani kwa sababu wapo kwenye wito. Kwa hiyo kila Mkristo Tanzania hapa lazima tujue wito wetu, lakini si tu mtu mmoja mmoja, kila taifa pia lazima lijue wito wake. Mataifa yote masikini duniani, kwa sababu haya mataifa hawajui kwamba wameitiwa nini hapo ulimwenguni. Tanzania tuna hali mbaya ya uchumi. Tanzania hatuko vizuri kiuchumi. Kwa sababu gani? Tanzania hatujajua nini wito wetu katika dunia. Zile nchi ngapi zile? 200 ngapi? 54. Sisi ya kwetu hatujui. Mataifa ambayo wao wamejua wito wao, kaangalie, wana nguvu za kiuchumi, za kiulinzi, afya, kila kitu, kwa sababu wamejua nini wito. Taifa pia linaweza likajua wito wake, lakini mikoa hii pia isijue, hizi wilaya pia zisijue. Ondoa pia wilaya, hata pia makabila, kila kabila pia lina wito wake. Kuna kabila lingine wao wameitwa kwenye biashara tu, biashara tu, sio wakulima, sio wafugaji, business tu, biashara tu. Makabila mengine wao ni wajenzi wa taifa au wajenzi wa ulimwengu, wanajua kujenga, hata kama mtu shule hajaenda, lakini anajua kujenga. Wengine sio wajenzi, kwa mfano watu wa kule Mara, Bwana amewaitia kwenye nini? Kwenye ulinzi, security, mambo ya jeshi jeshi haya polisi, watu wa Wakuria wale. Kwa hiyo kila kabila, kila nchi, kila wilaya, kila mkoa lazima watu wajue nini wito wao. Ukiondoa hao wote, kanisa pia lijue nini wito. Kanisa Katoliki wanajua wito wao, wale watu wanafahamu wito wao, ndio maana tangu miaka hiyo mpaka leo wapo. Kwa sababu gani? Wanajua wito wao na wapo kwenye wito wao. Ukikaa kwenye wito wako huwezi tingishika wala huwezi kuanguka. Sasa hebu tuangalie mifano midogo ya watu ambao nimewaandika hapa, alafu na sisi tujifunze. Wito wa kwanza ni wito ambao Mungu mwenyewe anakuita. Mungu mwenyewe anakuita. Kitabu hiki cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Haya. Tuangalie jinsi ambavyo Musa anavyoitwa, na anayemuita Musa haitwi na wanadamu, anaitwa na Mungu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi, Bwana akamwambia, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimesikia ili niwaokoe na mkono wa Misri. Anasema niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, pa Mhiti, pa Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia tena. Nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wameteswa. Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu watoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Nataka tujifunze kitu hapa kwa huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Musa.
Sikiliza, Musa hakupanga kuwa nabii. Musa hakujipanga kuwa nabii au kuwa mtumishi wa Mungu. Hakujipanga. Lakini kuna hawa wana wa Israeli walipokuwa kule Misri wakaanza kuteswa baada ya Farao yule wa kwanza kufa, akaja mwingine ambaye hamjui Mungu, akaanza kuwatesa Waisraeli, wakamlilia Mungu. Unanisikia vizuri eh? Mungu akasikia kilio chao, sasa anamtuma Musa. Na pia ukiangalia Musa aliitwa akiwa wapi? Akiwa mashambani, anachunga kondoo wale na mbuzi wa Yethro, na kabisa katika ile nchi ya Midiani Musa kabisa alikuwa ameshaoa kule na kabisa alikuwa ameshazaa kabisa na familia, anakaa ukweni, maisha ni mazuri, anafuga mbuzi zake na kondoo za baba yake za baba mkwe, maisha ni mazuri. Akiwa machungani, tunaona kijiti kinawaka moto, Bwana anamuita sasa, aende wapi? Aende Misri akaokoe watu. Wito maanake nini? Wito ni kuhitajika. Unaanza kusikia kuhitajika. Mungu anamhitaji Musa. Kwa nini? Kuna mtu mahali pale analia, ili iweje awatoe Misri waende wapi? Katika nchi ya Mkanaani, Myebusi, Mhivi, Mperizi, aende kule, maana ile ndio nchi yao ya maziwa na nini na asali. Lugha rahisi, ndio nchi yao ya kufanikiwa, eneo lao la kufanikiwa. Kwa hiyo kila anayeitwa, mimi na wewe tunajifunza, tunaitwa kwenye eneo. Kila Mkristo anaitwa kwenye eneo lake, kila mtu. Oh, haya, unapomcha Mungu unaweza usijue wewe umeitiwa wapi, lakini kuna wakati utafika, utaitwa tu, utaitwa tu, utaitwa tu pasipo wewe kujua, utaitwa tu. Mfano, mimi nimeanza utumishi wa Mungu mpaka leo, mpaka kesho, mimi najua ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini mwaka 2022 mwishoni Bwana kaniita niseme kuhusu habari za nchi, niseme kuhusu habari za utawala wa nchi. Sikupanga na wala sikuwaza, lakini Bwana akaniambia, sikiliza, kuna watu nimewaita hawafanyi kazi yangu, nataka wewe uende uanze kutoa matamko. Kuna kijana mmoja Bwana alimuita Tanzania hapa, akaambiwa amtie mafuta ndugu mmoja ambaye ni askofu fulani hivi, amtie mafuta ya uongozi fulani. Nisongea hapa kwa sababu tayari mambo yameshapita. Huyu bwana alichokifanya, kwa sababu hajui wito, akamwambia njoo nikumiminie mafuta utoe na sadaka shilingi ngapi? Milioni 10. Huyo bwana kumtia mtu mafuta ni kumtangaza mtu, nchi nzima imjue kwamba mtu huyu ni nani. Samueli alipoenda kumtia mafuta Daudi, akamtangaza kwenye nyumba ya nani? Ya Yese, kwamba huyu ndio mfalme wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo yule anayetia mafuta, mafuta ni ishara kwamba jamani, sikilizeni, huyu ni mfalme. Jamani, sikilizeni, kuanzia leo huu mwili ni wa mbinguni. Tangazo linapita. Kwa hiyo malaika wakiona, hii namba hii ni ya mbinguni hii, ndio maana nini ya mafuta. Kwa hiyo ni tangazo lile. Sasa yule rafiki yangu yule, yeye akajua ni nini, ni mafuta ya nini ya kumiminia hivi, kumbe ni kutangaza. Sasa Bwana akaniambia hivi, huyu ameshakosea, amekosea, hajui na ameshaharibu na tayari ametoa utukufu wangu, yeye ndo amekuwa Mungu. Sasa nenda wewe badala yake. Hii naiongea leo, nenda wewe badala yake, uanzie pale alipoachia uendeleze. Ndo nikashika hapo kijiti nikaanza, huyu ndio yeye, huyu ndio rais, huyu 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 huyu. Nikaanza zile kelele miaka 2 na mtia mtu nini mafuta, yani ni mtu hapo namuingiza kwenye wito. Bwana anamtumia kumwita mtu kwenye eneo lake, na mpaka yule baba ameelewa, kaelewa kwamba mimi ni mchungaji, lakini sasa nimeitwa wapi? Nimeitwa serikalini. Hata wewe pia kuna watu Bwana anawainua ili wakuite kwamba njoo, njoo huku, njoo kaa hapa, baraka yako iko hapa, Njoo, unasikia kuitwa kama Musa alivyofanya. Musa akaenda kule Israeli akamwambia, jamani, Bwana amenituma hapa niwatoe hapa, mwende wapi? Kwenye nchi yenu ambayo ina nini? Ina maziwa na asali. Lakini kuendea ile nchi kuna vita, lazima vita vipigwe, mtu afike. Anaangalia hawa watu hawana uwezo wa kupigana, maana njia ni rahisi ya njia ile ya Palestina ya Wafilisti ni rahisi, lakini hawa watu hawajui kupigana. Nini ambacho hapo najifunza? Wito unapiganiwa, hufiki hivi hivi. Ishu sio nimepewa unabii. Ah, ukishapewa unabii simama kwenye nini? Kwenye lile neno. Nakwambia hivi, Mungu naye atashuka atakusaidia. Kwa hiyo kila mtu hapa atasikia wito, ataitwa kwa kupitia nani? Mtu. Mtu atakwambia, na kama sio mtu, ndani yako utaanza kusikia. Kwa mfano, watu wengi ambao wameingia kwenye marriage, kwenye ndoa, asilimia okay, ngoja niongee vizuri hapa. Wengi walioingia kwenye ndoa wameoa na kuolewa, asilimia karibia 60-70 hawakupanga kuoa au kuolewa na huyo mtu, 30 au 40 labda, lakini wengi hawakupanga. Kwa sababu gani? Ukifika wakati wa ndoa utaitwa tu, utajisikia tu hapa nioe au uolewe, utasikia tu. Ukiangalia nyumba yako, "Hapa sisi tena mwenyewe hapa." Ukiangalia kama ni mwanaume, unaangalia nyumbani, umekula chakula, vyombo vimekaa pale, vinakusomea, vinakuangalia hivi. Ukiangalia pale kuna tenga, kuna nguo zimekaa pale. Ukiangalia chini hapo ni pachafu, alafu uko bize, unasikia wito, nipate msaidizi, mtu wa kunisaidia haya majukumu hapa. Naelewa vizuri eh? Watu huwa hatupangi kuoa. Ukiona mtu anapanga kuoa na kuolewa, huyo ataingia kesho anatoka. Yaani huyo ataingia kesho anatoka. Wale ambao wameingia kwenye ndoa pasipo mipangilio, yaani pa pa pu pa, ameingia tu, ameingia tu. Huyo mtu ni ngumu hata patokee nini, maana kilichomuingiza kwenye ndoa nini? Wito. Hata watu ambao wameanza kazi za Mungu pasipo kupanga, mara nyingi hawa watu huwa hawachagi hii kazi, lakini wale ambao wamepanga, labda ametamani, kaona mchungaji wake, kaona baba yake au mama, kuna siku akipigwa na ibilisi ataacha. Wewe umeitwa wapi? Umeitwa na nani? Maana kuna kuitwa na Mungu, lakini pia kuna kuitwa na nani? Na wanadamu. Umeitwa na nani na umeitwa wapi? Lugha rahisi, unahitajika wapi? Lugha rahisi, ni wapi wanakuhitaji? Ndio maana sisi watu ambao tunajua wito, hatutembei na makundi ya watu, hatuishi na kila mtu, tunaishi na watu ambao wanatukubali. Hatuishi na kila mtu. Hata tunaongea hapa, siombei kila mtu, naombea mtu ambaye anamwamini Mungu wangu, huyo ndo nitamwombea. Huyu Mungu akimjibu asipomjibu, kwake yeye hana shida na Mungu. Unajua, yote haya ni kwa utukufu wa Mungu. Huyo ndo nashughulika naye, maana huyo ndio nimetoa wapi? Nimeitwa kwake. Naelewa vizuri eh? Watu walioitwa wanaenda kwa wanaowahitaji. Hebu niongee lugha ya kawaida. Hata kama unafanya biashara yako, ifanye kwa wito. Kwa namna gani? Angalia ni wapi wanahitaji hiyo biashara, maana wito unadai nini? Unadai eneo. Wakati Bwana ananiita kwenye utumishi, sikuanzia mjini hapa, sikuanzia hapa tauni, maana kipindi kile ni vigumu watu kunielewa. Nimeanzia wapi? Kwenye shule hizi. Ukienda kule, wanafunzi wanakukubali kweli sana kwa kipindi hicho. Baadaye nikaingia mtaani hivyo hivyo, baadaye vijijini hivyo hivyo. Leo nimeitwa hapa.
Nafanya shughuli yangu vizuri, wito unaisha. Ukiisha unasikia mahali pengine unaenda. Wewe wito wako ni upi? Unaendaga wapi? Na ishara ya kwanza kujua kwamba wito umefika mwisho wake, utaona laana zinaanza kufanyaje, zinaingia ingia, shida zinaingia ingia. Watu walioitwa wito wao haufanyi kwa shida, kwa mateso, kwa ghadhabu, hata mara moja. Yaani tu wewe ukiona unafanya biashara kwa malalamiko, unajua hii biashara inanitesa bwana, nimechoka. Sikiliza, sometime hiyo biashara ni kweli Bwana amekuita ufanye, lakini eneo. Juzi kuna ndugu hapa amenitafuta, anaambia eti Bwana amemsemesha aende kwenye madini. Tena nafikiri hata muda huu hapa atakuwa ananiangalia hapa YouTube. Tangu mwaka 2007 anaambia, mtumishi, nifanyeje? Mpaka leo hii nimeingia kwenye madini tangu mwaka elfu mbili na ngapi na saba, huyo baba mpaka leo hii sijaambulia kitu. Umeona, eh? Amekosea eneo, amekosea eneo, au amesikia vibaya, au amesikia vibaya. Maana ishara ya kwanza ya kujua umeitwa, ile unaanza tu hivi, utaona kuna vitu vinasogea, utaona kuna mafanikio fulani. Mfano, mtu anaitwa kumwombea mtu kwenye karama ya uombaji, ya uponyaji, yes. Ile tu siku umeanza kwanza, hutaomba ile tu siku wakati mkono juu mtu hivi anapona, hata uombe vibaya anapona. Mimi nilianza kuombea watu elfu mbili na ngapi, elfu mbili na ngapi ilikuwa ile, na kuna sita mwishoni ndio kabisa huduma ya maombezi ndio nilianzia hapo. Huko kote huko ni mafundisho tu, lakini hasa nilianzia hapo. Nilianzaje? Bwana ananiambia nakuita kwenye maombi. Uende wapi? Kijijini kule maji ya moto kule nilikooa kule. Sasa mimi sijawahi kuombea mtu, najua kujiombea mwenyewe, kuomba mwenyewe. Tunafika kule, mama mmoja akaniambia, "Mtumishi, mwanangu halali usiku, analia tu muda mrefu, mtumishi, naomba uniombee." Na saa ile mtoto amewaka kweli, nilitoa kelele moja ya yenyewe, mtoto na mama, kwa jina la Yesu toka! Yani nimeongea tena, naelewa vizuri eh? Sio kama sasa hivi nitaanza si baba, nitaanza kwa ile protocol ya baba yetu uliye nitaanza kule, nilikuwa sijui, nikatoa sauti moja ya maana, toka pale pale, mtoto kimya, na kuanzia pale pale mtoto akulia tena na akapona pale pale. Kajua oh, basi hii ni sign kwamba nimeitwa fanyaje kwenye huduma nini ya uponyaji, kuombea watu. Imeanzia pale, yaani utaona tu kuna mafanikio yanaanza. Tukaenda uwanjani, rafiki yangu huyu naye kwa sababu amejua kwamba huyu bana kwenye kuomba hayuko vizuri, kwa hiyo kuna saa naomba afu anaweka beki pembeni hivi ili kwamba uombe kwamba na wewe pray, omba. Nikaanza hivyo hivyo hivyo, nikaanza nikaendelea. Unakuta mtu hivi unaomba tu hovyo hovyo, lakini mtu anafanyaje? Anapona, anapokea, anapokea hivyo hivyo. Kajua yes. Sasa cha kufanya wito wangu huu wa maombezi nifanyaje? Ni utengeneze ukae sawa sawa. Nikaanza fungua maandiko sasa kwamba napaswa kuomba kwa jinsi gani. Naelewa vizuri eh? Ukiitwa kuna ishara za kufanikiwa utaziona. Kama ni biashara utaanza kuingiza faida hata shilingi 200, utaona kuna faida unaziona. Bwana, pambania hapo hapo, pambania hapo, tafuta walimu wa wito wakufundishe kutembea hapo, pambania hapo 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 hapo. Hawa watumishi wa Mungu unaona leo ni wakubwa, wakina nani Mwakasege, si ndio? Hawakuanza kwenye ukubwa ule, hawakuanzia kule, kuna mahali walianzia, walisikia wito alafu wakaenda. Bwana asifiwe sana. Alafu uzuri Bwana uzuri Mungu akikuita Bwana unalindwa, yaani Mungu anakulinda vizuri sana. Unajua sasa Nishazoea kukaa hapo nje, ndio shida hii nyingine. Haleluya! Yaani Mungu akikuita, yani unalindwa, unakuwa na ulinzi mkubwa sana. Mtu ambaye yupo kwenye wito, yani analindwa sana. Usije ukafuata njia ya wito wa mtu wakati wewe hujaitiwa kwenye hiyo njia, wewe unaweza ukaumia. Hata pia okay, hata kwenye siasa hizi huwa naambia watu, kila mtu ana kisehemu chake. Watu wasiwe tu wafuasi wa siasa, alafu hauna uhakika kwamba umeitiwa zile siasa. Walioitiwa zile siasa hawatakufa, never, hawafi, ila wale wa mkumbo wale wa mkumbo wale ambao hawajaitiwa ndio hao unasikia risasi tu, ameenda tish bana. Simuona muona hapo Kenya wanapodondoka, wanapoenda. Kabla hujafuata kitu muulize Mungu, je, Mungu na mimi nipo kwenye njia hii? Alikwambia ndio, we nenda, tembea, tembea, ubusu. Haleluya! Sasa kifungo cha kwanza cha wito wa mtu anafungiwa wapi? Hofu, woga. Kuna gazeti la Nipashe miaka ile, kuna katuni moja inaitwa Kipepe. Unaifahamu hiyo katuni? Wala miaka ya nyuma, mnafahamu hiyo katuni? Gazeti hivi ni Nipashe Majira. Kuna zile stori za wale katuni, kuna madenge sijui kuna Kipepe. Kipepe yeye ni mwoga, hata akisikia ameunga amekimbia. Sasa kuna watu Bwana amewaita vizuri au Bwana amekuita vizuri, amekuhakikishia niko na wewe. Tatizo Ibilisi amekuvalisha nini? Kofia gani ya kipepe ya woga, hofu. Petro aliitwa na Yesu, anamwambiaje? Tembea we, kanyaga maji, we njoo tu, ikiwa ni wewe niruhusu nikufuata. Akamwambia njoo, njoo nifuate. Petro akaanza hatua ya kwanza, kama natembea, hamna shida. Ya pili, hamna shida. Akaanza kuangalia nini, mawimbi yanakuja yanapiga pufu, yanapiga, akaingiza hofu, akazama. Hakumfikia nani aliyemuita, hakumfikia. Watu wengi mnashindwa hata kuanzisha mambo yenu, Mungu amewapa, eti mnaogopa. Alafu uliza watu wanaogopa nini? Mtu eti anaogopa kutukana. Si utukane tu, kwani unatoboka? Unatoboka, utaumwa. Ah, mi naogopa watu wataniongea vibaya. Si waongee tu, si waongee tu, wataongea. Kuna siku watafanyaje? Watakaa kimya. Wakati naanza mambo ya nabii, mliona wengi, si ndio? Nilioga matusi ya aina zote. Leo hii kimya kimya, hakuna anayeongea, kimya. Maana nabii zote zinakuwa tu, zinatokea tu, zinatokea tu, sababu kitu unaongea miaka 2 kabla. Yaani sana unasema mtu haamini sana, nasema hata wale vijana wapo na nini usa hapo, mwaka jana kulikuwa hakuna hata shida hizi, leo imetokea kimya. Bwana anafunga watu nini midomo. Ukiitwa kwenye wito wako, wanaokuongea vibaya, wanaokutukana, kuna saa Bwana atafanyaje? Atawafunga, watafungwa tu. Wewe usiogope, pasua. Mimi niliambiwa "Au, utafika wapi wewe? Kwanza una kiburi wewe, mjuaji." Kaambia sikiliza, mimi sio mjuaji kwa akili zangu, ni ujuaji ambao Mungu ameweka ndani yangu. Mimi nimenyoka sana, nimenyoka sana. Mpaka kuna siku mzee ananiambia, wewe shida yako tatizo unanyoka. Nabii zingine angalau watia mafumbo, wewe unanyoka hivi mpaka ni mtu anaelewa kabisa hivi. Nimeshazoea hivyo, nishazoea hivyo. Ndio kuna wakina nani wale wakina Hagai wako wapo nabii wanaanza na story kwanza, wanapiga story mafumbo ni sawa, ni wao. Au hata Yesu alipokuja na yeye anasema mpanzi Alishika nini? Panzi, alienda shambani akashika mbegu kwa mafumbo. Lakini ukiangalia sasa hivi nchi yetu hii, watu wengi hawamjui Mungu vizuri, hata ukiwafumbia hawaelewi, yaani hawaelewi kama hapa ni Mungu amesema hivi. Watu walikuwa e, wakisikia habari ya ndoto wanadharau ndoto. Watu wameanza kuheshimu ndoto juzi hapa, juzi juzi juzi, tena mwaka huu huu baada kuna kumbe kuna mtu kule Arusha ni muotaji wa ndoto mpaka na bungeni kule wakazisema. Kuna mtu amekaa anaota ndoto, badala atuombee yeye anasema kwamba kuna swala la ndoto limeingia mpaka bungeni. Lakini limeingiaje? Watu wameanza kuelewa, na hiyo ndio lugha ya Mungu. Kifungo, mtu anafungwa asifahamu. Kifungo cha kwanza ni hofu. Cha pili, mtu wako wa wito huwa na anafungwa. Kuna watu hapa, mna watu wenu wa wito, lakini wako mahali fulani, kazi zimewabana, hawakumbuki hata Bwana aliwaambia nini kuhusu wewe. Wengine sio kazi zimewabana, ndoa ni shida huko, anapita anapita mahali pagumu sana, hakumbuki kama Bwana aliniambia niende kwa fulani, hakumbuki. Kifungo cha nini? Kifungo cha wito. Kwa hiyo kuna kuitwa na Mungu kama Musa, alafu kuna kitabu cha Warumi 1, wito wa utakatifu. Ukiwa mtakatifu pia kuna jinsi Roho wa Mungu anakuita kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mungu. Musa alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alafu kuna wito mwingine Ufunuo Yohana, kwa muda kufikiria hapo utasoma mwenyewe. Ufunuo Yohana 17 13 hadi 14, wito wa mnyama, wito wa utawala. Mnyama maanake ni utawala. Kwa hiyo kuna wakati pia utawala unaweza ukakuita. Hata leo kuna mtu nilikuwa naongea naye ameota usiku, kuna watu fulani wa siasa wanampa cheo, yaani yeye ni mtu wa chama fulani, lakini akaona watu wa chama kingine wanampa cheo cha ukatibu. Nikamwambia kubali hiyo ndoto haina tafsiri, ipo kama ilivyo, kwamba muda sio mrefu watu wa chama hicho fulani watakuchukua katika eneo la ukatibu sehemu fulani, au patokea mtu wa chama hicho ambacho umekiona atakuinua kuwa katibu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wanafungwa. Cha tatu, linafungwa eneo au wewe unafanyaje, unaondolewa kwenye eneo. Unaelewa vizuri eh? Adam na Hawa eneo lao la wito ni wapi? Ni pale Edeni. Ibilisi akawadanganya wakaondolewa kwenye eneo. Unasikia vizuri eh? Tena ni bora uwe na hofu, uwe na hofu, watu wako wafungwe, lakini usitoke kwenye eneo. Ni bora upate vifungo vyote, lakini usitoke kwenye eneo, kifungo cha eneo kile, usitoke kwenye eneo, maana mtu anafanikiwa kwenye nini? Kwenye eneo, hata kama haujitambui, kwa sababu tu upo kwenye eneo utafanikiwa tu, yaani utaenda tu, utaenda tu, hata kama wewe sio tajiri, ukikaa tu na matajiri kwenye uwepo wao, kuna namna fulani utarithi tu mambo yao, kuna jinsi fulani, yaani kuna namna tu fulani, kuna namna, yaani kuna namna fulani tu utakuwa wa kwao, lazima tu usijitambue, kuwa na vifungo, kuwa na kila, lakini kwenye eneo usitoke. Na kabisa Lucifer anajua, nyoka anajua, tumtoe huyu kwenye nini, kwenye eneo, anajua. Alafu nyoka anapokuja, shetani anapokuja, anakushawishi, hebu ona hapa, hebu ona hapa, umesemwa vibaya, hebu tazama hili hapa, kuwa na akili, sio mjinga, chana nao, chana nao, chana nao. Hapana kweli mimi haiwezekani, naondoka tu, tayari shafungwa. Wakati Bwana analeta baraka ile haupo. Nimeshuhudia watu wengi sana, wengi sana, nimewaombea vizuri, tatizo kwenye eneo ambalo nimeambiwa wakae, Ibilisi amewaiba, kawaiba. Kwa maana mara nyingi huwa nafundisha haya masomo ya eneo area, madhabahu, kanisa, ili watu waelewe kwamba baraka iko kwenye nini? Kwenye eneo, kwenye area. Mimi siwezi kwenda kuishi nchi za nje. Okay, kuishi nchi za Europe siwezi. Hapa hapa Afrika, hapa hapa, yani Tanzania, yani hapa hapa Afrika hapa, maana najua eneo langu la kufikia wito wangu ni nchi za Afrika hapa, au labda nimetoka sana. Okay, najua ni wapi, ni hapa. Jamani, usitoke kwenye eneo, usitoke kwenye eneo ambalo Mungu amekwambia kaa hapo, usitoke hata aliweje. Ni bora upumzike, usitoke. Kuna watu kabisa wameambiwa usihame chama. Kaona chama kinayumba kinayumba, yeye anahama. Usihame, usihame. Kama umeambiwa usihame, usihame, maana cheo chako kipo wapi? Hapo hapo. Farao huyo ambaye yuko akiondoka, akija mwingine atakupa cheo. Sihame, sihame, usitoke. Kama umeambiwa toka, ni sawa sawa kabisa. Wengine mmeambiwa hama kanisa hili, hamia kanisa hili hapa, baraka iko hapa, wao wameng'ang'ania kule kule. Saa ile baraka huku inakuja, ah, wewe bado uko wapi? Kule kwenye traditional, kule kule umekaa kule, inakupita kule, ile inaondoka, inaenda. Bwana asifiwe sana, haleluya. Nataka leo tutaomba hapa kuhusu habari ya wito ufunguliwe. Wangapi hapa mnajua mmeitiwa nini? Kama hujui usinyoshe tu mkono. Wangapi unajua kabisa mimi Bwana ameniita kwenye eneo fulani? Nyosha mkono tu nikuone. Wewe unajua? Yaani ukisema unajua alafu hujui, ni bora uwe haujui nikuombee ukajue. Yaani wewe umeitwa wapi? Mimi nimeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mwalimu mwenye roho ya unabii, najua. Kwa hiyo naishi katika utumishi, sifanyi biashara, silimi, sijaajiriwa na sitafuti kazi na sitafanya biashara na sitalima na sitafanya ishu yoyote ya uchumi wa ulimwengu hata. Kwa nini? Nimeitwa huku huku. Kwa hiyo kama ni ishu ya kuishi, kula, kuvaa, nitavalia huku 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 huku, nikiwa sina basi. Huyo ndo mtu ambaye anajua nimeitwa wapi. Wewe umeitwa wapi? Ambako unajua fika maisha yangu mimi yako hapa, alafu bado hujafanikiwa kwenda. Osha mkono tu nikuone. Eh? Nielewa vizuri. Haya, narudia tena. Nimeanza hivi. Wangapi mnajua wito wenu kwamba umeitiwa wapi, ambako haujishughulishi na vitu vyote isipokuwa hicho peke yake? Unajua kabisa umeitwa wapi. Mfano mimi nimeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu ipi? Kuhubiri, kuomba, kutoa prophecy. Silimi, sifanyi biashara, siajiriwi na sina mpango wa kufanya biashara wala kulima wala kuajiriwa, sina huo mpango kabisa. Nipo kwenye wito wangu. Sasa aliye kama mimi sasa hivi ndio sasa nyosha mkono. Kama unafanya ishi mbili mbili usinyooshe, maana wewe hujajua, wewe hujajua. Kama tu wewe umeitwa kwenye biashara lakini umeajiriwa bado, bado wewe una kifungo, nikuombee tu Bwana akusaidie. Yaani wewe umeitwa kufanya biashara kabisa, hata kwenye maono umeona ni mfanya biashara, lakini bado tu umeajiriwa.
Wewe una kifungo, ndio umejua, lakini una kifungo. Nataka mtu wa aina yangu mimi. Tuko wangapi? Tuko wangapi? Mmoja. Haya, wengine wote mnahitaji kufunguliwa. Kwenye video yupo, kwenye video pia hamna. Eh? Nione tu mkono. Wewe ambaye kabisa unajua umeitwa mahali fulani na haushughuliki na mambo mengine isipokuwa hilo eneo tu. Kama ni biashara, basi huko huko kwenye biashara complete. Kama umeitwa kuwa mtumishi wa umma, upo huko complete. Yaani Bwana amekusemesha kwamba wewe ni mtu wa huku na upo huko mpaka sasa hivi. Punga mkono nikuone. Hamna, kwenye video hakuna. Kwenye audio kama upo unmute useme nipo. Hamna. Umeona eh? Upo? Haya. Kwenye audio yuko mtu mmoja. Kwenye audio yuko mtu mmoja. Umeona sasa tulivyo, umeona eh? Tuko wengi eh? Hapo sasa ndio tunaikomboa Tanzania, alafu watu hawajui wito au tumefungwa kwenye wito. Hapo ndo tunakomboa familia zetu, alafu kwenye wito tumefungwa, sababu lazima kwanza ufunguliwe, ujue wito wako kwanza, alafu familia yako ndio itafanyaje, itakufuata. Kama wewe ni mama lakini una familia au baba una familia, lazima uanzie hapo kwanza. Huwezi kukomboa familia alafu umeitwa huku alafu na vingine. Haleluya, haleluya. Haya basi, naomba usimame. Sisi ambao tumejua maombi yetu yatakuwa ni ya mwisho. Sisi ambao tumeitwa lakini hatujui, wengine hapa hatuna uhakika hivi ni hapa kweli au si hapa. Soma tu wote msimame kwenye audio, video, tusimame tufunguliwe wito, wito wa ndoa, wa uchumi. Maana pia huwezi kuwa tajiri wakati haujui umeitwa wapi, ufanye nini ili uingize pesa nyingi. Wewe unafanya biashara ndogo ndogo, naita hivyo majina yenu haya, ndogo ndogo, alafu una wito wa kuwa tajiri, huduma ya Kristo. Haleluya! Funga macho yako vizuri sasa, weka mkono wako mmoja moyoni, wewe ambaye hauna uhakika au una uhakika lakini bado kuna mahali umefungika, yaani wito wako umefungwa. Funga macho yako vizuri, alafu nitaomba sawa. Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe umesema kwamba walioitwa ni wengi, ila wateule ni wachache. Wako watu mahali hapa Bwana, wewe umewaita, lakini umeshindwa kuendea ule uteule kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mazingira ya ibilisi ambayo ameyatengeneza ili kuwafunga. Katika jina la Yesu Kristo, natamka sasa ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Natamka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Bwana akufungue sasa. Wito wako ufunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, ninaomba sasa unifungue wito wangu uliofungwa na Ibilisi ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia wito wangu. Wewe shetani, achia wito wangu, wito wangu wa familia, wito wangu wa uchumi, wito wangu wa afya, wito wangu wa kazi. Ee Bwana Yesu, fungua wito wangu, wito wangu wa ibada. Bwana nifungue, Bwana nifungue. Basi hebu omba sasa, kila mmoja hapo ulipo, omba tu, mwambie Yesu akufungue, akufungue, akufungue. Kila mmoja tu, hebu omba tu, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, omba tu, omba tu, omba tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana fungua huyu mama, fungua huyu kijana, fungua huyu mtumishi, fungua Bwana Yesu, kila mmoja aliyeko mahali hapa sasa. Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana afungue wito wako, afungue sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninakataa mateso ya wito, Kwa jina la Yesu. Sema nakataa laana za wito zilizoandaliwa kwenye familia yangu, walizoandaliwa watoto wangu wapite kwenye laana ya wito. Sema siku ya leo naiondoa laana kwenye wito wangu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya laana, ninakuamuru toweka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Roho ya laana katika nchi yangu, roho ya laana ya wito katika nchi yangu, sema siku ya leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hebu ondoa, ondoa, ondoa kila mmoja, omba sasa, omba kila mmoja. Bwana akuondoe kwenye wito wa laana. Bwana akuondoe, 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 akuondoe katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, ile roho ya laana, ile roho ya laana, ile roho ya laana, laana ambayo inaambatana na wito, ikuachie, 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 iachie, iachie kanisa. Maana rabasika yema mama mama mama. Hebu omba tu, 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 omba tu. Bwana akuondolee jasho, maana jasho ni laana, jasho ni laana kabisa. Wengine Bwana amewapa wito wa biashara, lakini shetani amekuwekea jasho kama ndarabasika ye mandarabasika kabisa. Wakati mwingine Bwana amekuita kabisa kwenye kazi, lakini umewekewa laana kabisa. Wengine umeitwa kuwa kwenye ndoa, lakini umewekewa laana kabisa. Wengine umeitwa kwenye afya, lakini umewekewa laana. Hiyo laana ikuachie, ikuachie. Mantarabasika ye mandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya laana, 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 toeka, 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 omba, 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 omba. Haya mateso unayopitia ni laana. Omba, ondoa, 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 ondoa. Haya magonjwa unayopitia ni laana. Ondoa, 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 ondoa. Hiyo hali ngumu ya maisha ni laana. Ondoa, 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 ondoa. Oh, uachiliwe, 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 uachiliwe. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Shetani achia, shetani achia, achia wito wa huyu baba, achia shetani, achia wito wa huyu baba, wa huyu mtumishi, achia wito wake, achia, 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 achia. Mandarabasika ye mandarabasaya. Omba tu, omba tu ulipo, usikae kimya. Kwenye audio omba, kwenye video omba, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Oh, usinyamaze, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Manduriandarabasika katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, sema naondoa laana katika uchumi wangu, ile roho niliyowekewa ya kula kwa jasho, ya kula kwa uchungu, sema hiyo roho iniachie sasa kwa jina la Yesu. Sitakula kwa jasho kama alivyokula Adamu. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, Bwana nibariki kama ambavyo ulibariki Yakobo ukamwita Israeli, nami siku ya leo Bwana usiniache, Bwana usiniache, Bwana ukanibariki katika uchumi wangu, katika afya yangu, kwa watoto wangu, Bwana unibariki kwa jina la Yesu. Omba kila mmoja baraka, omba, omba, omba. Kataa kula kwa jasho, kataa, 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 kataa. Omba kila mmoja, omba, omba tu ulipo, usikae kimya, usinyamaze ulipo, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Maana Bwana anasikia, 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 anasikia na anakuponya, na anakuponya, anakuponya, anasikia na anakuponya, anakugusa siku ya leo, anakugusa moyo wako, anakugusa familia yako, anawagusa watoto wako. Hebu omba tu, omba tu, hiyo nyumba yako Bwana anaigusa, hiyo kazi yako.
Bwana anaigusa leo katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akuinue sasa kwa baraka zake. Bwana akuinue leo kwa baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba tu, omba tu, omba tu. Bwana niinue, Bwana niinue, niinue mtumishi wako. Bwana niinue, inua kanisa lako. Bwana inua, inua, inua watu wako wewe Bwana, walioko hapa Arusha, kule kwenye audio, kwenye video. Bwana inua watu wako sasa, waondoe kwenye laana ya wito, waondoe leo, waondoe leo. Wengine wanaishi mahali hapa, ndoa zao zimewasumbua, ndoa zao zina shida. Wengine Bwana, watoto wao wana shida, laana imeingia kwa makosa ambayo yametengenezwa. Bwana ukasamehe, Bwana ukasamehe, ukatende katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nimejiondoa kwenye eneo la laana. Sema najiondoa kwenye kila madhabahu ya laana. Sema ee Yesu, naomba uniondoe kwenye maeneo yote yaliyofanywa laana ya wito wangu, maeneo yote yaliyonifunga nishindwe kuelekea kwenye wito wangu. Sema ee Yesu, naomba uniondoe. Sema ninatoka leo kwa jina la Yesu kwenye maeneo ya laana, natoka leo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, tunaondoka kwenye maeneo. Bwana akuondoe kwenye maeneo unayoyajua na usiyoyajua. Bwana akuondoe, akuondoe, akuondoe. Wengine mko mahali hapa hamjui ya kwamba mko kwenye maeneo ya laana. Hayo maeneo yamewashikilia, yamefunga wito wenu, yamewafunga, mnashindwa kusonga mbele kwa sababu ya eneo ambalo umewekwa. Bwana akuondoe kwenye hayo maeneo sasa, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akuondoe leo, Bwana akuondoe, akuondoe, akuondoe. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, hebu omba. Mwambie Yesu leo akuondoe, ambia Yesu akuondoe, na anakuondoa, anakuondoa, anakuondoa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akuondoe, akuondoe, akuondoe. Bwana niondoe, Bwana niondoe, Bwana niondoe, Yesu niondoe, Yesu niondoe kwenye maeneo ya laana. Yesu niondoe. Wakati mwingine siwezi kutoka, ila wewe Bwana unaweza kuniondoa, nami niondoe. Ondoa familia yangu, ondoa watoto wangu, ondoa kanisa lako wewe Bwana, katika jina la Yesu. Hebu omba tu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mandarabasika. Mandarabasaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ee Yesu, nipe watu wa wito wangu. Ee Bwana Yesu, niinulie watu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, niinulie watu, niinulie watu wa wito wangu watakaonisaidia kuufikia wito wangu kwa jina la Yesu. Sema wewe mtu wa wito wangu uliyefungwa, sema siku ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, Yesu akufungue hapo ulipo, Yesu akufungue kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu ombea mtu wako, ombea tu moja, omba tu, omba tu, ombea tu watu wako wa wito, ombea tu, ombea tu. Wakati mwingine hao watu wamefungwa, sometimes baba yako, mama yako ndio mtu wako wa wito, wakati mwingine ni mama wako au mke wako, lakini amefungwa, ameshindwa kufanya ule wito, maana amefungika. Wakati mwingine ni mtoto wako, wakati mwingine ni mchungaji wako, amefungwa, amefungwa. Oh, Bwana mkomboe sasa, Bwana mkomboe leo, Bwana mkomboe sasa. Wakati mwingine ni rafiki yako tu, Bwana amekuita ili akusaidie ufikie wito wako, naye amefungwa. Bwana mfungue, Bwana mfungue. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Bwana afungulie watu leo, akuinulie watu wa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu. Bwana, niinulie watu, inua watu, inua, inua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana afungulie watu sasa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya! Sema, ee Bwana Yesu, naomba unipe hatua za kufikia wito wangu. Sema mimi siwezi pasipo wewe Bwana. Sema ee Yesu, naomba uongoze hatua zangu, za familia yangu, za watoto wangu, maana hawawezi bila wewe. Ongoza hatua zao, ongoza hatua zao. Sema ee Yesu, ipe kanisa hatua zako kwa jina la Yesu. Sema na kuondoa hatua zangu za wito wangu. Sema siku ya leo ninazikomboa kwa jina la Yesu. Hatua za wito wangu ninazikomboa na mikono ya kuzimu na eneo la kuzimu kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, omba, omba, komboa, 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 komboa hatua yako ya afya. Bwana akomboe, akomboe, akupe hatua za uponyaji, akupe hatua za uchumi, akupe hatua za afya, akupe hatua za uongozi, hatua za kusonga mbele. Bwana akupe hatua kuendea wito wako. Bwana aanzishe hatua kwako. Mandarabasika, weka mandarabasaya kwa jina la Yesu Kristo, nakomboa hatua zako, hatua za wito wako siku ya leo nazikomboa, nazikomboa sasa, nazikomboa leo, nazikomboa leo kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, omba tu ulipo, komboa hatua zako, hatua za wito wako. Bwana azikomboe, Bwana azikomboe leo, akomboe, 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 na anakomboa, na anakomboa. Eh, Bwana akupe nafuu, Bwana akupe katika damu ya Yesu Kristo, ukaanze kuona hatua zako, ukaanze kuona kupiga hatua, ukaanze kuona kusonga mbele, ukaanze kuona yeye bandarabasuka shaka materiakarabasuka kwa jina la Yesu Kristo kama ndarabasika ye bandarabasaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako vizuri, niombe tena. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Bwana Yesu, naiomba hatua yako ee Bwana, kama ambavyo mtumishi wako umenipa hatua katika utumishi wako nikiwa hapa Arusha na hapa Tanzania. Bwana Yesu, yuko mama mahali hapa, Bwana mpe hatua na yeye katika biashara yake, katika ndoa yake, kwa watoto wake, familia. Bwana mpe hatua, mpe hatua, mpe hatua Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuondoa kwenye makao ya kuzimu, na kuondoa kwenye hatua ya kuzimu, na kuondoa katika jina la Yesu, na kuondoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba neema yako sasa ikatufunike. Neema yako Bwana Yesu, kila mmoja mahali hapa ikamfunike, na kila mmoja aone utukufu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Naomba ukae. Bwana asifiwe. Kuanzia leo tukae tu. Kuanzia leo na kuendelea tutaanza kuona vitu vipya vinakuja. Tutaanza kuona watu wapya wanakuja, mambo yaliyo mapya yanakuja, usiyakatae. Sawa sawa, eh? Kabisa utaona hali mpya inakuja. Kama upo kwenye ndoa, utaona kuna hali mpya kwenye ndoa yako inakuja. Ukiona hiyo ndoa, umshukuru Mungu, lakini uongeze nini? Maombi, lakini pia uambatanishe na shukurani yako kwa njia ya sadaka. Utaona Bwana akikutendea. Bwana asifiwe sana. Kuna watu nataka niwaombee mara moja. E, basi naomba ushike sadaka yako hapo ulipo, alafu nitaomba. Funga macho yako vizuri, alafu nitaomba. Shika mkono wako wa kulia. Baba Mtakatifu, naomba kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video na kule YouTube. Bwana Yesu ukaonekane sasa, Yesu ukaonekane leo, kila mmoja akuone wewe, kila mmoja akuone wewe, hata yule ambaye siku ya leo Bwana hakujaliwa kuwa na hazina. Yesu usimwache, usimwache, maana anatafuta uso wako. Bwana ukawezesha watu wako wakuone wewe katika wito wao.
Katika jina la Yesu Kristo, haleluya, amen. Wale ambao mnaujua wito wenu, kazeni mwendo, kazeni mwendo. Ulimwenguni mnamo dhiki, anasema lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema mjitie moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kazeni mwendo, msikubali kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Narudia tena, narudia tena, hii lugha ya rohoni, kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube. Msikubali kusujudia sanamu ya Nebukadneza, msikubali kabisa kabisa. Danieli alikataa kusujudia ile sanamu, na wewe ukatae. Sio kwa sababu ya pesa ukaenda kusujudia ile sanamu, au kwa sababu ya cheo au kwa sababu ya jambo lolote. Usikubali. Baraka yako iko tu mbele na kusubiria na utaifikia tu. Danieli alivumilia, njoo angalia mwishoni kwa alikuwaje. Bwana alimuinua sana. Mwangalie Yusufu pia alikataa kufuata zile njia za ndugu zake, lakini huku mbeleni Bwana akamuinua Yusufu. Yesu pia naye hivyo hivyo amekataa kufuata nani wale kina Herode, Mafarisayo amekataa. Leo hii tunaomba kwa jina la Yesu, na wewe kataa. Sio pale nyumbani mume wako anakuletea sanamu la Nebukadneza unalisujudia. Ah, ni mume wangu, naenda wote kuzimu, au ni mke au ni mtoto au baba au mama. Sikubali. Siku ya kesho ni Jumapili, kuna ibada hapa saa ngapi? Saa 4 kamili tunaanza ibada hapa mpaka saa 6 kamili. Kwa hiyo Bwana akutie nguvu uweze kuhudhuria ibada ya maombi haya tukaendelea. Leo ni siku ya ngapi? 27. Kesho ni siku ya 28. Kwa kabisa kisha unahudhuria. Kwa kesho jioni atakuwa na maombi. Ile ibada ndio itakuwa, kwa sababu ni tunaangalia zile siku za maombi. Kwa hiyo kwa kesho jioni atakuwa na maombi, isipokuwa ni ile, yes, ndio ibada hapo tuendelee Jumatatu na nafikiri ni mpaka Jumanne tunamaliza, eh? Tarehe moja, si ndio? Itakuwa ni Jumatano, eh? Tano au Jumanne hapo ndio itakuwa mwisho. Kwa hiyo kisha kabisa maombi haya unahudhuria na Bwana atakuonekania. Kule kwenye mtandao basi kuna namba yetu inapita kabisa vizuri hapo, lakini kuna namba hapo ya akaunti ya benki pia unaweza ukaachilia vizuri hapo sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Na pia msishangae hichi ambacho nimekivaa, wale ambao tulikuwa juzi nilisema nimeenda wapi? Hospitali kwa ajili ya kuangalia mwili ukaa sawa sawa. Kwa hiyo nimekuwa hichi kinani kidude kwa ajili ya kunyosha kidole hiki kimepinda. Zile vurugu za siku ile kimepinda, kwa hiyo kanipa na kivalisha hivi siku nyingine hivi ili kinyooke. Kwa hiyo watu wasije sema, mtumishi amevaa nini? Tena sisi watu wa manabii hawa, tayari aenda Nigeria, wamempa kitu. Hawachelewaji. Haleluya. Basi naomba usimame niahirishe mpaka tena siku ya kesho. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu wa kule YouTube. Baba, asante kwa ajili ya watu wako. Bwana, usiwapungukie. Bwana, ukawainua watu wako wakuone wewe, kila mmoja akushuhudie wewe katika maisha yake, ukampe furaha huyu mama, ukampe amani, ukampe kusonga mbele, ukamfungulia milango ya utukufu wako, na kila mmoja akushuhudie wewe katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Basi Mungu awabariki sana hapa Arusha, muwe na jioni njema. Kule YouTube Bwana awabariki sana, muwe na siku njema mpaka tena siku ile ya kesho. Kwenye audio Bwana awabariki sana, muwe na jioni iliyo njema mpaka tena siku ya kesho.